Karibuni tena katika video yetu ya leo. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, una like, una share na kucomment. Leo nimewasogezea video ambayo utaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukaomba mkopo wa elimu ya juu. Huu ni wakati ambao bodi ya mikopo imefungua dirisha kwa ajili ya kuomba mikopo kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 6 na wale ambao wanataka kujiendeleza katika elimu ya juu wana nafasi ya kuweza kuomba mkopo. So tuende tukaangalia jinsi ambavyo unaweza ukaomba mkopo hatua kwa hatua, jinsi ya kuomba mkopo na ukaweza kufanikiwa.
So cha kwanza kabisa utaingia katika browser yako, iwe Chrome, Mozilla, Firefox au Opera. Utaandika hiyo link inayoonekana kwenye screen yako, then uta search na itafunguka kama unavyoonekana hapo. Alafu utaenda kwenye link ya pili, then uta click, itafunguka katika ukurasa wa bodi ya mikopo. So hapo utaenda kwenye apply for loan. Ukishabonyeza apply for loan itafunguka ukurasa ambao unachagua kati ya NECTA au ni non NECTA. Kwa hiyo kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha 4 ndani ya nchi utachagua kwenye NECTA, na waliofanya mtihani wa kidato cha 4 wakiwa nje ya nchi utabonyeza kwenye non NECTA. Kisha itafunguka ukurasa ambao unakuonyesha sehemu ambayo utaweka namba yako. So utachagua S, na kama ni private candidate utaweka P kwenye hii box ya candidate type. Then utaweka school number, utaweka candidate number na mwaka ambao umemaliza, then uta search. Kisha search itakuja jina lako, then uta confirm kama ni lenyewe. Funguka sehemu ambayo itakuletea control number ya kulipia shilingi 30,000. Na haya ni malipo ambayo unalipia katika bodi ya mikopo kwa ajili ya kuomba mkopo. Ni shilingi 30,000 na utapata control number, utalipia kwenye simu. Na ukishamaliza kulipa utabonyeza reload hapa, kisha utapata ujumbe kwamba you have successfully paid shilingi 30,000 kwa ajili ya registration fee. Then utaweza kuendelea, utabonyeza sehemu ya continue. So ukibonyeza sehemu ya continue utafungua ukurasa ambao unakuhitaji wewe uweze kuweka taarifa zako za usajili. So hapa utaandika ni aina gani applicant category unaoomba mkopo, kama ni bachelor degree ya local undergraduate, kama ni PhD utaweka hapa. Then uta create password. Kwa hapo uta create password at least ziwe zisiwe chini ya 6, na unaweza pia ukachanganya. Then chini hapa utachagua swali ambalo likuulizwa, unaweza ukalijibu na utachagua jibu lake. Kuna aina ya maswali ambayo wanauliza hapa, labda jina lako la utani wakati ukiwa mtoto mdogo, chakula unachokipenda, na mambo mengine kama hayo ambayo tayari una majibu yake kichwani, ili pale ambapo unasahau password unaweza ukaulizwa hilo swali na ukaweza kulijibu. Then utaweka phone number na email yako, utaendelea, then utasave. Utaenda katika hatua inayofuata ya kuweka passport. Hapa inahitajika passport na wana vigezo ambavyo wanavihitaji. Kigezo ni kwamba unahitajika uwe passport yako iwe ni 150 px pixel kwa 120 pixel, na pia type ya picha ya hiyo passport iwe ni JPG only na isizidi megabyte 1. So nini cha kufanya hapa? Hapa inabidi upige passport kwa kutumia simu au unaweza ukatumia kamera, inakuwa vizuri zaidi. Then utaingiza kwenye kompyuta. Hapa hapa kwenye unakofanyia kazi utafungua slide nyingine. Utafungua, utaandika www.imresize.com then utasearch. Hii ni website ambayo itakusaidia wewe kuweza kuitengeneza passport yako kulingana na vigezo ambao wanavitaka bodi ya mikopo. Usipandishe picha au passport ambayo Haina viwango kama vilivyoainishwa hapo. Ushakwambia ni pixel 150 kwa 120 na faili ile katika mfumo wa JPG, lakini pia ilo faili ambayo ni passport lisizidi MB 1. So sehemu kama hii hapa utaupload ile passport yako ambayo umeipiga ambayo ina viwango vikubwa tuseme, au viwango tofauti na vile ambavyo vinahitajika na bodi ya mikopo. So utaenda kwenye ile passport, then utaiclick, itaappear hapa ya, na ikisha appear hapa utaenda sasa sehemu ambayo unataka kuchange. Hapa kuna kuchange pixel, kuna kuchange aina ya file na pia size ya passport. So hapo tunaenda kwenye sehemu ya change, tumeambiwa ni 150 kwa 120. So tunaenda kubadilisha, na tukishabadilisha tunaweza tukaona kwamba na size inapungua, na file yetu ni aina ya JPG tunalohitajika, then uta apply. Kisha apply utasubiri kwa muda, then uta download passport ambayo tayari ina vigezo vinavyohitajika na bodi ya mikopo. So baada ya hapo utaenda kwenye sehemu ambayo wamekuambia uingize passport, utaenda kwenye upload photo, utaiweka. Kisha maliza kuupload itaonekana kama hivyo, then utaenda step inayofuata. Step inayofuata utaweka taarifa zako za tarehe ya kuzaliwa, mkoa ulipozaliwa, wilaya ulikozaliwa, ni bara au ni visiwani. Utaweka certificate verification code. Unaweza ukaview sample ya hiyo namba jinsi ilivyo inaonekana upande wa kulia juu, na unatakiwa uijaze. Kama ukuiprint, na maana unaweza ukaingia katika ule mfumo wa Rita ukaweza kuilodge. So baada ya hapo, kama una account ya benki utaweka account ya benki, namba yake na branch na jina ambalo umesajilia katika hiyo account. Lakini pia chini kuna kuweka anwani zako za makazi ya kudumu, utaweka kama mimi nilivyoweka hapo, then utasave demographics. Utaenda step inayofuata. Hapa kuna maswali ya ambao watakuuliza ambao unatakiwa kujibu ndio au hapana. Kwa hiyo katika haya maswali ukishamaliza kujibu utasave. Na ukisha save itafunguka ukurasa ambao unaonekana education information. So kwenye taarifa za mdhamini hapa unaweza ukachagua kati ya mama na baba, ni yupi ambaye ni mdhamini wako. Then utaweka anwani zake, sehemu anayoishi, wilaya, kata, kijiji, namba yake ya simu, kazi gani anafanya, kadi yake, aina ya kadi anayotumia, kama ni ya NIDA basi utaweka kadi ya NIDA, kama ni kitambulisho cha kupiga kura utakiweka pale, then utakiskani, utakipandisha kwa mfumo wa PDF. So baada ya hapo utaona kwamba ni ku preview your application. Utaona jinsi ambavyo umeweka details zako na kuzijaza. So baada ya hapo utaenda katika kipengele cha mwisho ambacho ni cha uhakiki. So kabla huja print hii fomu, watakwambia kwamba uanze kuhakiki kila hatua ambayo ulikuwa unaipitia, kuanzia kwenye application category, application basic information, demographics information, preliminary information, education information, guarantor details, na mwisho kabisa ndio unaenda ku print. Kwa kote huko utakuwa unahakiki na utaona kwamba kila unavyohakiki na kupigia tiki. Na mwisho ukishajiridhisha utaweza kudownload hii fomu na utaenda kusainiwa katika ofisi za kijiji pamoja na wadhamini wako watasaini. Hatua ya pili kutoka mwisho utabidi uupload form namba 2 na form namba 5 ambazo umesaini mwenyewe wadhamini. Na mwisho kabisa utahitaji kutuma posta kwa njia ya EMS. Hatua ya mwisho kabisa hiyo.
Asante sana ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza, naamini sana utakuwa umejifunza jambo. Na kama ni mara yako ya kwanza hapo, usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Hadi wakati mwingine, kwaherini.